Hassan Mwakinyo, tunataka tuweze kufahamu, imekuwa watu wengi sana wakikubeza katika namna ya kuchagua mapambano hapa Tanzania. Una lipi la kuambia na motisha ipi unawapatia mabondia wenzako hapa Tanzania?
Waendelee kunibeza hivyo hivyo, wasichoke, lakini kule kunibeza kwao ndo kunaonyesha, kunadhihirisha ukubwa wangu, na hao mabondia wanaonekana hawana sifa ndio wameendelea kunifanya kuwa namba moja Afrika. Sasa sijui kama ambao hawana sifa wanaweza kunifanya kuwa namba moja Afrika, wenye sifa wanaweza kukufanya namba moja wapi? Peponi au wapi? Hiyo ni juu yao. Kwa hivyo siku zote maishani fanya kitu ambacho ni sawa kwako na ambacho kinakupendeza wewe katika hali yoyote. Kwa hiyo niko kwenye njia yangu na naishi maisha ambayo nilikuwa naishi siku moja kuyaishi katika boxing. Kwa hiyo hiyo inatosha.
Mpinzani wako amesema hana haja ya kukufahamu wewe, isipokuwa kwenye ringi baada ya mchezo wewe mwenyewe utanyanyua mikono na kumpigia makofi kwa namna mchezo mzuri atakuonyesha. Kwa namna ulivyomtizama mpinzani wako, una nini la kumwambia?
Watu wengi wanaoharibikiwa na ndoa zao huwa wanawatazama wanawake wanavyoonekana kwenye macho yao, lakini unavyoishi na mtu ndo unamjua. Kwa hiyo majibu yake atayapata baada ya pambano kuisha na yeye katika alichokisema. Kuna swali?
Hasani amekuwa ni master sana kwenye KO. Tutegemee kesho itapatikana KO.
Kitu kimoja watu waelewe, mimi ni knockout artist. Nikiamua pambano nifanye knockout, linaisha kwa knockout. Lakini natamani pia kupata boxer ani challenge niweze kupima uwezo wangu wa kupigana raundi nyingi na maboksa walionizidi viwango wakoje. Unaweza ukawa umemzidi mtu kirekodi lakini sio uwezo. Umeelewa? Kuna watu wana maarifa lakini wako mtaani, na kuna watu hawana maarifa lakini wana vitu vingi ambavyo watu wenye maarifa hayo hawana. Kwa hiyo natamani na mimi nijifunze pia kutoka kwake, lakini kama atakuwa na pupa atalimaliza pambano mapema mwenyewe.
Mogadishu Family itakuwa ndani kesho.
Lazima, lazima.
Hassan Mwakinyo, tuliona interview ulifanya na Zamara TV ukaweza kuzungumzia moja kati ya pambano iliyokupatia shida, na baada ya miaka miwili uweza kumpigia simu bondia aliyokuchallenge ambaye alikuwa ni mwalimu wa kocha wako, na aliweza kukupatia mikoba na urithi na namna ya tekniki ya kuweza kupambana kumaliza mapema. Tutegemee kesho tekniki hizi zitatumika kwa ajili ya kumaliza raundi mchezo wangapi?
Nyinyi njooni muangalie boxing tu. Mchoshe. Njooni.
Naam, mtazamaji, tuko na Tony Rashid hapa kuelekea katika fight yake ya siku ya kesho. Maandalizi yake ameshapima uzito, lakini nini ambacho kipo katika akili yake na aina mpinzani ambao anakwenda kwenye fight yake. Bwana Tony, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Maandalizi ya fight ya kesho hapoje?
Maandalizi so far tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri. Tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri kesho ni kwenda kuonyesha kazi na ni nini ambacho tulikuwa tunakifanya gym.
Mpinzani wako ni mpinzani wa aina gani?
Mpinzani wangu ni bondia mzuri kwa sababu ana mechi nyingi, kwa hiyo ni bondia mwenye uzoefu, kacheza Tanzania na nje ya Tanzania, ana fight nyingi kuliko mimi. Ni bondia mzuri na mheshimu, ila nafikiri siku ya kesho ni tutaenda kuonyesha ni nani ambaye yuko bora zaidi.
Hakuna mtu asiyemfahamu uwezo wa Tony Rashid na nini ambacho kesho anakwenda kuhakikishia wapinzani wako katika game ya fight yako ya kesho.
Kitu tu nachotaka tu kuwaambia mashabiki zangu wategemee mchezo mzuri na kesho tutaibuka na ushindi kama kawaida.
Sawa. Tony ni kama bondia, ni kwa namna gani sasa hivi tumeona fight nyingi zimekuwa hatuzingamui kama ilivyokuwa zamani kati Azam wanarusha. Ni kwa namna gani game yetu ya masumbwi unaiona kama kidogo imekosa mvuto?
Kwa hilo nisingependa kuliongelea.
Sawa sawa. Kiujumla unaonaje mchezo wa ngumi overall kiujumla?
Mchezo wa ngumi upo vizuri na mchezo wa ngumi unazidi kukua daily after daily, ni tofauti na tulikotoka huko. Kwa hiyo tunaona wadhamini wanazidi kujitokeza, wanazidi kutuamini watu wa ngumi, na tunazidi kuwaomba waendelee kutuamini na waendelee kujitokeza katika mchezo wa ngumi. Ni sapoti kubwa na wanakuwa wanafanya na sisi tunaitangaza nchi yetu kwa ukubwa. Ukiangalia katika Afrika Mashariki, Tanzania ni nchi ambayo inaongoza katika maboksa pia, ikifuatia na Uganda. Kenya sio sana, tofauti na zamani. Kwa hiyo yote hiyo ni kutokana na support ambayo tunapewa na vile vile kutokana na media ambazo zinakuwa zina support. Kwa hiyo inafanya mchezo wetu wa ngumi unazidi kukua.
Ni bondia gani sasa hivi unamtamani kweli kweli? Oh, ushapiga washakaa wengi sana. Yupi sasa hivi sasa ambao unamuona kwa sababu unatamani sana bwana, fight hii naitamani sana?
Mimi huwaga sichague bondia wa kucheza naye. Nafikiri mara nyingi kambi yangu inakuwa inaangalia yupi bondia ambaye tutacheza naye kwa wakati gani, atatufikisha wapi. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja, kambi yangu itaprove, tutaangalia na impact ya kutufikisha sehemu moja au kwenda sehemu nyingine.
Taruka nayo.
Baada ya fight hii kuna fight yoyote tuitegemee kumuona Tony Rashid akienda fight iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania?
Ya, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, nafikiri mwezi wa 12 tunaweza tukarudi tena.
Tunaweza tukala Christmas vizuri.
Ya, sasa hivi itakuwa ni back to back. Mwezi wa sita mwishoni nilicheza, mwezi huu nashukuru Mungu nacheza, lakini pia mwezi wa 12 pia nacheza.
Asante sana ndugu yangu.
Ya, nashukuru.